Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na leo nataka ni kukumbusha kwa habari ya mwamini na kutembea kwenye agano, na tunasoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 15 na sura ya 17 na ule mstari wa pili. Maandiko yanasema, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa akiongea na Abraham. Maandiko yanasema kwenye ule mstari wa kwanza, anasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Alafu ndo anaendelea, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Tunaona hapa kwamba Mungu alikuwa anadhihirisha muunganiko wa mtu kwa agano, kiagano. Na tunaona kabisa katika kipindi hiki ni Mungu alikuwa akitamani kutengeneza makubaliano kati ya mtu na yeye ili amzidishe, ambariki, amuinue, afanye jambo lolote. Alikuwa akitamani sana kutembea kwenye agano. Tukisoma tena katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 9, maandiko yanasema hivi: mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi tena na uzao wenu baada yenu. Sasa kile kitakachoweza kufanyika kwako halafu kiende kikafanyike na kwa uzao wako baadaye, ni lazima kiwe katika mfumo wa agano. Lazima kuwe kuna maagano. Agano ni nini? Agano ni makubaliano katika ulimwengu wa roho yanayomfanya kila mmoja awajibike, kwamba mnakubaliana kwamba mimi nitakuwa mwaminifu katika kazi yako, mimi nitakuwa msafi katika maisha yangu, lakini Mungu ingia agano na mimi ya kwamba watoto wangu wakatembee kwenye nguvu zako, ya kwamba watoto wangu wakatembee kwenye ushindi wako. Kwa hiyo unajikuta ni makubaliano na Mungu ambayo mnakaa mnatengeneza agano kwamba Mungu, ninaomba unifanyie hiki na hiki na hiki. Sasa mtu anaweza kauliza, ili agano linakaaje kaaje? Unajua kuna zile nadhiri, mnakuwa mnakubaliana, mnasema hivi, Mungu, endapo kama utanibariki kwa hiki, mimi nitafanya hiki. Kama vile ambavyo unaona Hana mama yake na Samueli alipokubaliana na Mungu ya kwamba mimi endapo kama utanipa mtoto huyu wa kiume, basi nitamleta, atatumika, atakuwa hekaluni mwako. Na kweli Samueli alipozaliwa akapelekwa hekaluni. Sasa ile ilikuwa ni nadhiri, lakini agano kuna vitu fulani hivi ambavyo vinaongezeka. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20, maandiko yanasema hivi: Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Sasa angalia agano, Mungu anaweza akaweka agano na mtu au akaweka agano na kizazi pasipo kuwa na nadhiri. Nadhiri ni vile vifungo kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, lakini kati ya mtu mmoja na Mungu. Lakini agano ni makubaliano ambayo Mungu anaweza akaamua tu akaweka agano na mtu, akaamua tu akamwambia mtu tengeneza madhabahu, ambayo kama hapa saizi tuna madhabahu ya Anza Siku na Bwana, akakwambia peleka sadaka, ukapeleka vile, ukaweka sadaka, Mungu akatengeneza agano, akasema kama kukubariki nitakubariki na nitakuzidisha sana na hautapungukiwa wewe na uzao wako. Lile linakuwa ni agano, linakuwa ni agano. Lakini mtu mwingine anaweza akaamua akaliweka agano na Mungu wake, akachukua sadaka yake akaileta madhabahuni, akasema Mungu, ninaomba kupitia sadaka hii watoto wangu usiwache. Mungu, naomba kupitia sadaka hii Mme wangu awe mwaminifu ama mke wangu awe mwaminifu. Mungu, naomba kupitia sadaka hii, unapoiangalia sadaka hii, nitengeneze agano na wewe Mungu uliye hai, ya kwamba watoto wangu hawatatembea kwenye mateso. Ni maagano yale unajiwekea wewe na Mungu wako. Unasema, Mungu, ninaomba kupitia sadaka hii jambo fulani likatokee. Sasa unaona jinsi ambavyo tofauti ya agano na nadhiri. Nadhiri unaweka, unasema hivi, mimi nikifanya hiki wewe utafanya hiki, mimi nikifanya hiki mimi nitafanya hiki, Mungu ukinifanyia hiki mimi nitafanya hiki. Ile ni nadhiri. Nitakuja fundisha kwa undani siku nyingine kwa wale ambao hawaelewi. Lakini agano ni makubaliano katika ulimwengu wa roho ambayo huwa yanachukua vitu kama vitatu hivi. Lazima kuwe kuna madhabahu ambapo unaiweka sadaka yako, alafu kuwe kuna maneno ambayo Mungu aidha anayasema ama wewe unayasema kutaka Mungu mkubaliane naye. Kwa hiyo kinachopiga kelele pale ni sadaka juu ya madhabahu. Kwa hiyo ile sadaka juu ya madhabahu na maneno yanayotamkiwa yanakuwa ni maagano katika ulimwengu wa roho, yanatengenezwa makubaliano, inakuwa ni mikataba katika ulimwengu wa roho inayomfuatilia mtu, ambayo yule mtu itamfuatilia yeye na kizazi chake na kizazi hata baada ya kizazi, kizazi chake yote atamfuatilia. Na ndio maana Mungu analinda agano lake, analitazama agano lake, makubaliano yake dhidi ya maisha ya mtu na mwamini, dhidi ya maisha ya mwamini na yeye Mungu, ili apate kuyatimiza. Na ndio maana tunaona wana wa Israeli, Mungu anajaribu kuwatoa katika ile nchi ya ahadi ya utumwa, anawapeleka nchi ya ahadi. Wanakorofisha, wanafanya hivi, lakini Mungu anasema no, no, mimi ninafanya kwa ajili ya agano, makubaliano niliyoyafanya baina yangu mimi na baba zenu. Kwa angalia, maagano yana nguvu katika ulimwengu wa roho ya kumfuatilia mtu hata baada ya uzao wake. Angalia, nikwambie kitu kimoja. Ni vyema sana mtu kaelewa swala hili la agano na maagano na makubaliano kati ya mtu na Mungu wake, halafu uone ni namna gani unaweza ukaweka agano kwa ajili ya ndoa yako, uweke agano kwa ajili ya watoto wako, uweke agano kwa ajili ya mali zako, uweke agano kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Kwa sababu gani? Agano ni makubaliano ambayo mtu anaingia na mtu na Mungu wake kwa sadaka. Na nikwambie kitu kimoja, watu wengi wanateswa na maagano ya nguvu za giza, kwa sababu maagano pia yapo maagano ya giza. Unakuta mtu alikubaliana na giza kwamba mimi watoto wangu watakuwa hawazai, lakini iwe ni kama sadaka, watoto wangu hawatazaa, lakini mimi nifanikishe hiki na hiki. Mtu yuko kwenye vilinge vya kichawi, anaingia maagano na giza limemtawala, haelewi anachokifanya. Sasa angalia, watu wengi unakuta wanapitia changamoto za maagano yaliyofanyika huko nyuma. Lazima ifikie kipindi sisi na sisi tuwe tuna maagano na Mungu wetu, makubaliano na Mungu wetu. Kazi yako lazima iende kimaagano, biashara yako lazima iende kimaagano, ndoa yako lazima iende kimaagano. Lazima kuwe kuna shauku ya ndani ya watu wa Mungu kutengeneza agano na Mungu, kutengeneza agano na makubaliano na Mungu ya kwamba Mungu, ninatoa sadaka hii katika madhabahu yako, ninaomba Mungu kupitia sadaka hii tengeneza agano na mimi, tukubaliane ya kwamba mimi ndoa yangu haitakuwa na misukosuko tena. Tayari ile inakuwa ni agano linakufuatilia wewe, lakini pia unaweza ukasema na watoto wangu, likiendelea kuwafuatilia na watoto wako. Maagano mengi, makubaliano mengi ni yanafanyika kipindi ambacho mwamini ameishikilia sadaka yake, anaipeleka kwenye madhabahu, halafu anakubaliana na Mungu wake ya kwamba kupitia hii nataka nitengeneze makubaliano na wewe Mungu wa kweli. Halafu utaona tu jinsi mambo yanavyoenda. Nakumbuka kipindi cha nyuma nilipata gari nikiwa bado kijana mdogo sana. Halafu nilivyolipata ile gari, na nilipata gari kwa muujiza tu, kupitia maombi, kupitia kufunga na kumwamini Mungu. Nilikuwa najitrain kwenye imani. Kwa wale ambao hawasikuwahi kuwa hadithia huu ushuhuda wangu, nitakuja kutoa ushuhuda siku nyingine. Lakini nachotaka kusema ni kwamba mara baada ya kupata lile gari, alafu nilijua kabisa kwamba kwa umri wangu na kwa kazi, sina kazi, sina chochote, lakini Mungu amenipa gari. Nilichokifanya, nilibeba sadaka. Nilivyoibeba sadaka nikaipeleka kwenye madhabahu ya Mungu, alafu nikamwambia Mungu, natengeneza agano na wewe ya kwamba umenipa hili gari nikiwa bado mtoto mdogo, Najua umenipa wewe kwa ajili ya vile ambavyo nimekuwa na wewe, lakini ninaomba niingie agano na wewe ya kwamba sitakuja kulipaki hili gari eti kwa sababu nimekosa mafuta. Nikose chochote, lakini gari halitapungukiwa mafuta. Nikachukua ile sadaka niliyoitamkia, nikasema Mungu, naweka agano na wewe. Nikaiachilia ile sadaka. Mara baada ya kuiachilia ile sadaka, mpaka leo ninavyoongea, gari yangu haijawahi isha kitu kinaitwa mafuta. Naweza kosa hela mfukoni, lakini gari mafuta unakuta yapo. Sijawahi struggle kuhangaika kwetu kwa ajili ya kitu kinaitwa mafuta. Na ndio maana watu wengi hata wanapoenda kununua magari, watu wanasema, wanaulizia zile CC, wanauliza gari hii je, ina CC ngapi ili isiwe na capacity ngapi ili isiwe inatumia mafuta. Na unakuta kuna watu wengine wana magari lakini wanayatumia kwa ratiba. Muda mwingine wanatumia daladala, muda mwingine anatumia gari kwa ajili ya kitu kinaitwa mafuta. Na mtu mwingine unakuta kwenye gari akiwa na mizunguko mingi anasema hii mizunguko hii itanilia mafuta. Yani story ni mafuta. Lakini toka nimeingia agano na Mungu juu ya magari na mafuta, sijawahi ishiwa mafuta. Nilishawahi ishiwa chakula, nilishawahi ishiwa vingine, lakini gari halijawahi ishiwa mafuta. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya agano. Nikaja kugundua kumbe hivi vitu vina nguvu kipindi hicho. Sasa nikawa ni mtu wa maagano sana. Nikiwa na sadaka naichukua naipeleka, naambia Mungu, nataka kupitia sadaka hii watoto wangu, natamka pale kinachotakiwa kutengenezwa kwenye agano. Nikiwa na sadaka naenda mbele za Mungu, nasema Mungu, naweka agano na wewe juu ya mke wangu, naweka agano na wewe juu ya uchumi wangu, ya kwamba uchumi wangu hautarudi nyuma bali utasonga mbele. Sasa angalia, ukishaweka agano ukamalizana na Mungu, yale maagano, haijalishi umeshuka kiroho, haijalishi umepanda kiroho, haijalishi umefanya nini, agano huwa halifutiki kwa ajili ya circumstances, huwa halifutiki kwa ajili ya hali unayoipitia. Haiwezekani ukamfano leo hii ukaweka agano, baadaye ikatokea tu kwa namna moja au nyingine umeshuka kiroho. Mungu hawezi kusema umeshuka kiroho, kwa hiyo agano nalifuta. Hapana. Kama mlikubaliana na Mungu kwamba Mungu nipe amani, ishikilie amani. Haijalishi umeshuka kiroho, haijalishi umepanda kiroho, amani itakuwepo kwako kiagano, kimakubaliano. Labda kama mlikubaliana na Mungu kwa namna iwayo yote. Lakini sasa tofauti na nadhiri ni kwamba ukasema Mungu, ninaweka sadaka hii, naomba tuingie nadhiri na wewe, naweka nadhiri na wewe, endapo nitashuka kiroho usinibariki. Kwa hiyo sasa hapo hiyo ni nadhiri, utabarikiwa endapo uko juu kiroho tu. Ndio nadhiri yenyewe kwamba endapo nitashuka kiroho usinibariki, lakini Mungu nipe hiki na hiki. Sasa nadhiri ni vifungo fulani hivi, ni vifungo fulani hivi, yani ni makubaliano na Mungu ambayo unamlazimisha Mungu afanye kwa ajili ya vifungo. Unamwambia Mungu, kama utanibariki mimi ukanipa fedha, Mungu nitakuwa natoa nusu ya fedha yangu kwako. Sasa ile ni nadhiri, ile ni nadhiri. Lakini agano ni kwamba mna makubaliano, mnaambia Mungu, ninakubaliana na wewe ya kwamba naitoa hii sadaka, lakini fedha zisikauke kwangu. Ile ni makubaliano, mmekubaliana na Mungu wako. Kwa hiyo sasa mnatengeneza agano, unatoa sadaka pale. Sasa ukubwa wa sadaka ndio unategemeana na ukubwa wa agano. Hauwezi ukaweka agano kubwa ukataka vitu vikubwa afu sadaka ikawa ndogo. Hiyo ndio issue inayokuja kwenye agano. Agano, ukubwa wa sadaka. Na ndio maana ukisoma ile, ukifuatilia vizuri, utakuta Nuhu baada ya kuwa ametoa vitu vilivyo vikubwa. Angalia Nuhu alivyotoa sadaka hii, alitoa vitu vyote ambavyo ukisoma pale anasema hivi, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Sasa angalia nini kinachokuja kutengeneza agano na Mungu kuongea ni hiki. Bwana akasikia harufu ya kuridhisha. Bwana akasikia harufu ya sadaka ya kuridhisha. Ikishamridhisha Mungu, Mungu ndio anashuka anatengeneza agano. Kwa sio kila sadaka inaweza ikatengeneza agano. Ukubwa wa agano ni sawasawa na ukubwa wa sadaka. Kwa ile sadaka inavyokuwa kubwa, Mungu anatengeneza agano, anakubaliana na wewe. Kwa hiyo lazima sadaka iwe ni harufu ya kuridhisha. Sasa ukija hapa utakutana na story ya Ibrahim naye. Ibrahim naye alipomtoa Isaka, Kile kitu Mungu kilimgusa, Mungu ikawa ni sadaka iliyo bora. Mungu akashuka akaanza kusema na Ibrahimu, akasema, Ibrahimu, hakika nimejua ya kwamba unanipenda kwa kunitolea mwanao, huku nizuilia mwanao wa pekee, nami kwa ajili yako sasa nitakubariki. Katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha. Anaanza kusema maneno ya kiagano Mungu mwenyewe baada ya kuwa ameisikia sadaka iliyo na harufu njema ama sadaka iliyo bora, ndipo Mungu anaanza kusema sasa, kutengeneza agano sasa, anaanza kuingia makubaliano sasa. Kwa hiyo pia kati ya kitu ambacho kimaandiko kinaonyesha nguvu ya agano ni ukubwa wa sadaka, ni ukubwa wa sadaka. Na ndio maana hata wale waliokuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji huko kwa chawi wanajua ili utengeneze makubaliano ya uharibifu makubwa ni lazima uende na sadaka kubwa. Ndio maana mganga kienyeji akamwambia, kwa hili njoo sijui na ng'ombe, kwa hili sijui njoo sijui na nini na nini. Yategemeana na ukubwa wa uharibifu unaotaka kuuachilia. Unataka kwenda kuachilia uharibifu, unataka kwenda kufanya uharibifu, unadaiwa sadaka kubwa. Na vivyo hivyo kwa Mungu wetu, unapotaka kufanya jambo kubwa, kumbuka yale hayajazaliwa kule kwa adui, yale shetani ameiga huku kwa Mungu, kwa sababu Mungu anapotaka kumbariki mtu, anapotaka kumuinua mtu, anahitaji makubaliano na sadaka. Ukubwa wa sadaka ndio ukubwa wa makubaliano, ndio ukubwa wa agano. Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kuweka agano lazima awe na sadaka mkononi, namba 1. Lakini namba mbili ni kwamba hiyo sadaka ina ukubwa kiasi gani kutokana na agano unalotaka kuliweka na Mungu wako. Kwa ukubwa wa sadaka ndio ukubwa wa agano. Kuna vitu ambavyo natamani sana mwamini unielewe. Najua umenielewa kwa sehemu, lakini natamani uelewe ya kwamba hakikisha una maagano na Mungu wako juu ya mambo kadha wa kadha. Hakikisha una maagano, usiishi wewe kama wewe. Baada yako wewe una watoto wana maisha na wao. Watoto watembee kwenye maagano yako na Mungu wako, ili watoto wako baadaye waje waambiwe na Mungu kwamba mimi ni Mungu wa baba yako. Kwa sababu kama umetengeneza agano na unatembea kwenye agano, Mungu ataenda kujitambulisha kwa watoto wako kama Mungu wako, kwamba mimi ni Mungu wa baba zenu, ama mimi ni Mungu wa baba yako. Kwa sababu kuna kitu Mungu anaanza kukifuatilia kwa watoto wako kwa sababu ya lile agano ambalo umeliweka baina yako wewe na Mungu, ya kwamba Mungu, kupitia ile agano, sadaka hii ya kujikuridhisha yenye manukato mbele ya kiti chako cha enzi, tengeneza agano na mimi Mungu wangu. Naomba Mungu watoto wangu wasirudi nyuma. Hiyo ni agano naliweka Mungu, watoto wangu wasije wakawa walevi, watoto wangu wasije wakaenda jela, watoto wangu wasije wakashtakiwa, watoto wangu wasije wakapata wenza wabaya watakao watesa, watoto wangu wasiingie ndoa za maumivu na mateso. Ni agano naweka pale. Lile agano, uwepo usiwepo, litawafuatilia watoto wako. Mahali watoto wako wanataka kujiambatanisha na watu wabaya, ile agano linapiga kelele, linasema no, tuna makubaliano. Huyu mtoto si wa kawaida, huyu mtoto ni wa makubaliano, huyu mtoto ni wa agano, mtoto wa agano. Tumeagana na Mungu, tumeelewana na Mungu juu ya mafanikio ya huyu mtoto. Kwa mnatembea kimaagano. Naamini kwa sehemu umenielewa. Mungu akubariki sana. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya neema uliyoiachilia. Asante kwa ajili ya neno la leo. Asante kwa jinsi ambavyo umesema na moyo wa mtu mmoja mmoja kutaka kuelewa ile nguvu iliyopo kwenye maagano. Mungu aliye hai, mtoto wako atakapokuja kwa namna iwayo yote kwa ajili ya agano, ninaomba Mungu aliye hai, fungua macho yake ya rohoni apate kujua nguvu iliyopo kwenye maagano. Mfalme wa amani, ninaomba mkono wako wenye nguvu upate kudhihirika, na ninaibariki siku ya leo kwa ajili ya maisha ndugu anayenisikia wakati huu. Ukabariki siku yake, uibariki kazi yake, achilia nguvu kwenye afya yake, achilia uponyaji na ushindi, amani ikawe dhahiri ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea nami Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.